Kama umeifuatilia vizuri hotuba ya Jaji Chande kuhusiana na ripoti ya mauaji, utawagundua wauaji wanavyotumia njia nyingi kuzunguka zunguka na kuongea mambo ya kipumbavu, utadhani si wasomi. Jambo la kwanza nililojifunza ni kwamba wanaume wasomi weupe sio wa kuamini kabisa kwenye hili taifa. Anawezaje kusema kwamba watu waliotekwa wametekwa na mapenzi? Leo tunapoongea tuna mwaka mmoja na siku mbili, bado hatufahamu ndugu yetu Mdude yuko wapi na watu wengine wengi tu waliotekwa. Kwa hiyo wote wametekwa na mapenzi. Na kama wametekwa na mapenzi, kwa nini wanahusishwa polisi? Haya, tukubali kwamba ndugu zetu wanaopotea wanatekwa na mapenzi. Kwa nini jeshi la polisi lihusishwe? Kuna sehemu Jaji Chande amesema kwamba waandamanaji walikuwa na bunduki. Sawa, waandamanaji walikuwa na bunduki, ila hajasema hizo bunduki ziko wapi sasa. Kwa sababu kama waandamanaji bado waandamanaji wana bunduki, hawajasema kwamba hizo bunduki zimeingiaje nchini ama mpaka sasa ziko na nani. Lakini kwa lugha ya Fanta kabisa, ukiwa umekunywa Fanta umekaa kwenye kivuli, utagundua waandamanaji wenye silaha ni polisi. Kwa maana mwisho wa siku majibu yanakuwa yameshapatikanika kutokana na ripoti ya Jaji Chande kwamba waandamanaji walikuwa wana silaha, waandamanaji walikuwa na bunduki. Ni kweli, na mpaka sasa bado wako nazo bunduki. Kwa hiyo majibu tumeshapata, waandamanaji waliokuwa na silaha na kina nani walioua watu. Aibu kubwa sana.